Bwana, mambo vipi? Naitwa Power Nyalusi. Unanitazama mimi kupitia YouTube channel yako pendwa ya Tanzanian Fundi. Bwana, video ya hivi leo nataka tu discuss na nikuonyeshe antiviruses tano ambazo moja ni free, mbili ni zina ulinzi wa kutosha kwenye laptop yako, tatu ni antiviruses ambazo zinatumika na watu wengi sana, na nne ni antiviruses ambazo zitaongeza protection kwenye laptop yako kwa asilimia nyingi sana. So stick na mimi kwenye hii video ili tutazame antiviruses tano bora za muhimu zaidi na za bure, na pia nitakuelekeza jinsi ya kuinstall antiviruses hizo. Antiviruses hizi ni free. Cha pili ni kwamba kwenye description hapo chini nimeacha link tano za antiviruses tano ili wewe uzidownload usipate ugumu wa kuchagua antiviruses ambazo unazitaka, au sio? Mimi sitaki nikuambie zinafanyaje kazi, ila wewe zichukue hizo antiviruses, zibonyeze. Ukishazibonyeza ziinstall kwenye PC yako, then jishuhudie maajabu jinsi zinavyokula viruses kwenye PC yako chap chap, au sio? Antivirus ya kwanza inaitwa Malwarebytes. Antivirus hii ni amazing sana. Hii hapa ni maarufu sana kwa kutafuna PC ambayo imeshaliwa na viruses nyingi, hasa hasa wale viruses wa online. Tunajua kwamba online kuna sources nyingi sana, halafu hizo sources zingine zina viruses, au sio? Sasa kama PC yako ipo affected na online viruses, Malwarebytes ni application yako, ni antivirus yako, itumie. Kama nilivyosema, link ipo kwenye description hapo chini, make sure una download moja kwa moja. Antivirus hii imekaa poa sana. Na antivirus ya pili inaitwa Total Security 360. Total Security 360 ni antivirus ambayo ni ya Mchina. Mchina huyu ametengeneza antivirus ambayo ni konki konki konki. Uzuri ni kwamba iko free, lakini pia kuna baadhi ya premium features. Nikisema premium features namaanisha features ambazo ukilipia utazipata. Lakini by the way, mimi natumiaga hii free kabisa na haijawahi kuniletea mapicha picha yoyote ile, na hii bila hata kulipia inaweza ikafanya kazi fule na vizuri kabisa. Itumie hiyo Total Security 360 na link nimeiacha kwenye description hapo chini, ibonyeze, i-download afu i-install then uitumie kama ilivyo. Kama haujui jinsi ya kuinstall, wewe acha comment tu hapo chini, then video ya jinsi ya kuinstall antivirus kwenye PC yako itakujia wewe ambaye ume request ya kwamba sijaelewa jinsi ya kuinstall hii antiviruses. Na antivirus ya tatu, hii antivirus ni muhimu sana, inaitwa Avast Antivirus. Uzuri wa Avast Antivirus ni kwamba hii hapa ni free na ni very powerful, inakula viruses zozote zile ambazo zipo kwenye laptop yako. Na kwa nini utumie Avast Antivirus? Hii ni nzuri sana kwa ajili ya online protection. Kama utaingia website ambayo iko malicious, nikisema malicious namaanisha website ambayo ina vitu vitu mengi ya virus, Avast Antivirus haitakuruhusu, itakwambia mapema kabisa, "Do you want to go in? Do you want to go in?" Inakuuliza mara mia mia kwamba hii website iko na mavirus, je, unataka kuenda? So wewe uta cancel kwamba siendi, kuliko ukiingia moja kwa moja ukashangaa umejiopolea maviruses kwenye laptop yako. Tumia Avast Antivirus ili uwe free, hasa ukiwa online. Antivirus inayofuata inaitwa Zemana Antivirus. Zemana Antivirus, kwanza hii antivirus inafanya kazi online. Nikisema online namaanisha ukiinstall bado inabidi uwe na internet connection, halafu yenyewe ndio ifanye kazi. Unaiconnect na internet, then una scan file zako, una scan PC yako online. Kwa nini nasema utumie antivirus hii ya Zemana Antiviruses? Kwa sababu hii hapa ni maarufu na ni konki hasa katika kula viruses ambazo zimejificha na viruses ambazo zilishashindikana. Wacha nikwambie kitu, kuna virus mmoja hatari sana anaitwa 0 kilobyte au 0 KB. 0 KB ni virus moja ambaye chochote utakachokiweka kinaliwa, kinasoma 0 KB. Yaani hata kama file ina GB 10 linaliwa pap, afu inabaki 0 KB. Kiboko yake ni hii kitu inayoitwa Zemana Antivirus, ni online. Kwa hiyo wewe hata hauhangaiki, una download chap chap, una install chap chap, una scan, then Umemaliza kazi. Antivirus hii ni free, japo kuna baadhi ya features ambazo ukilipia una enjoy, lakini mimi binafsi nazitumiaga bila hata kulipia na bado zinafanya kazi kimserereko, au sio? Hii ni antivirus ya nne. Antivirus ya tano ambayo ni babalao ni antivirus moja ya Marekani. Antivirus hii bila shaka ni maarufu, inaitwa Kaspersky. Kaspersky ni bonge la antivirus ambalo kama ni PC lako, kama laptop yako, kama desktop yako imeliwa na viruses, haifai. Bila shaka hii ni dawa na treatment tosha. Kwa nini ninasema Kaspersky? Moja, kwanza hii ndio antivirus yenye nguvu ambayo haitaki baadhi ya antivirus zingine. Kwa mfano, ukiweka antivirus kama vile Kaspersky, no, kama vile Zemana, ukiweka antivirus kama Total Security 360, then ukaiweka hii Kaspersky, Kaspersky inataka zitoke kwanza zile, ibaki yenyewe. This is very powerful antivirus, au sio? Kama unaona PC lako lina yumba yumba, lina maviruses ya kutosha, tumia hizi application. Kumbuka nimeweka linki kwenye description hapo chini. Hizi antivirus zote tano ambazo nimekuambia utazipata kwa kubofya na kuzama moja kwa moja kuidownload. Tena nyingi ni offline installer, au sio? Nataka nikupe offer ya antivirus ya mwisho. Hii ni maarufu sana kwa ajili ya USB scanning, vitu kama USB, vitu ambavyo vinachomekwa kwenye zile port za USB. Antivirus hii inaitwa Smadav. Smadav sijaitaja sana katika hizi list ya hizi antivirus tano kwa sababu hii ni extra. Usije ukasema kwamba laptop yangu ina bonge la protection alafu protection hiyo ikawa ni Smadav. No, you are wrong. Smadav ni addition na hii ni nzuri sana sasa katika laptop ambazo ziko affected na viruses. Asante kwa kunisikiliza. Kama ni kwa mara yako ya kwanza unanitazama, mimi naitwa Power Nyalusi. Napatikana Instagram kama power_Nyalusi, Facebook Power Nyalusi, YouTube kama Power Nyalusi. Na hii YouTube channel unayotazama inaitwa Tanzanian Fundi. Usisahau kubofya alama subscribe. Kama chochote hujakijua, kama una addition, tukutane kwenye comment section hapo chini, au sio? Na mimi nitatiririka na comment zenu ili mambo yakae poa sana, mambo yawe fresh sana. Naitwa Power Nyalusi, hapa ni Tanzanian Fundi. Bye.